Kumbu ya hiari ya Mtakatifu Denis aliyekuwa askofu wa kwanza wa mji wa Paris, Faransa. Nasema ni kumbukumbu ya hiari kwa sababu kuiadhimisha sio lazima kiliturujia. Lakini kwangu mimi ambaye huyu mtakatifu ni somo wangu, kwangu ni sherehe. Kwa hiyo ninaomba muungane nami kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mtakatifu huyu ili iwe heri na baraka katika utume. Muujiza mkubwa unaosimuliwa juu ya Mtakatifu Denis ni kwamba alikatwa kichwa, lakini aliweza kukichukua kichwa chake mikononi mwake na akaendelea kutangaza Injili, kuhubiri neno la Mungu. Na aliendelea akiwa ameshika kichwa chake kinachozungumza kwa umbali mrefu, akimwaga damu mpaka mwili wake ama kiwiliwili kilipoanguka na kufa shahidi. Ndugu zangu, sehemu nyingine Kristo anasema mkiwazuia watu hawa kunishangilia, kunitambulisha kwamba mimi ndiye yule Masia, ni mwana wa Mungu, hata mawe yatapiga kelele. Hivyo ndugu zangu, kwa mfano wa mtakatifu huyu, tujaliwe ujasiri wa kuwa waaminifu kwa ukweli wa Injili, kwa neno la Mungu, kwamba hakuna yeyote atakayezuia neno la Mwenyezi Mungu lisiweze kufika kwa watu wake vile apendavyo Mungu mwenyewe. Tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.